Tuko na mkutano hapa mzuri na taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa maana ya Jeshi la Polisi, Jeshi letu la Uhamiaji, Zimamoto na Uokoaji, NIDA pamoja na Idara ya Uangalizi. Na kubwa ni kuja kuwasikiliza wenzetu ambao wako field kwa kazi kubwa wanayofanya na pia kuja kuwasikiliza. Na moja kubwa ambalo tumezungumza ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameboresha sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na hasa kwa upande wa Jeshi la Polisi nimezungumza kwamba sasa tunakwenda sasa kwenye mradi mpya unaitwa Majiji Salama, au kwa Kiingereza wanasema Safer Cities. Nini maana yake? Maana yake kwamba tunakwenda kufunga sasa kamera za kisasa, na kwenye bajeti kama ulivyofuatia bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa mwaka wa fedha 24/25 tunatarajia kufunga kamera hizi katika majiji makuu manne ya kuanzia kwa kuanzia: moja, jiji la Arusha; pili, jiji la Mwanza; tatu, jiji la Dar es Salaam na nne, jiji la Dodoma. Lengo ni lile lile la kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama, kwa maana raia wanakuwa salama, lakini mali zao pia zinakuwa salama. Kamera hizi zitapata kama 6500 hivi, lakini sio kamera za kawaida hizi, ni kamera ambazo pia zitakuwa na teknolojia hii mpya sasa inaita akili mnemba au artificial intelligence, ili kuhakikisha kwamba zinasaidia sana katika kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama, raia wanakuwa salama na mali zao pia zinakuwa salama, lakini kupunguza uhalifu pia hapa nchini. Kwa hiyo ni hatua kubwa na nzuri, na hii majiji inayotaja manne ni ya kuanzia, baadaye itakwenda katika miji yote na nchi itaendelea kuwa salama. Na hili la moja la kwanza. Lakini jambo la pili tumezungumza habari ya ukatili, ukatili wa kijinsia, kwa maana leo unasikia katika maeneo mbalimbali kuna ubakaji wa watoto, kuna ulawiti, unyanyasaji wa wanawake, lakini pia kuna unyanyasaji wa pia wanaume. Kwa hiyo ndio maana nasema kwa jinsia kwa ujumla. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimeelekeza wenzetu wanasimamia wasimamie, na jambo hili sio la askari peke yake, jeshi la polisi, ni la raia wote wa Tanzania. Kila mzazi, mlezi, kila Mtanzania ana jukumu la kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye maadili ya Kitanzania, ambako leo haiwezekani ukaambiwa kwamba eti ukimleta mtoto mdogo utakuwa tajiri. Haya ni mambo ya ajabu ambayo kweli hayakubaliki katika nchi yetu. Kwa hiyo niombe Watanzania kwa ujumla wote tusimamie jambo hili la maadili kwa watoto wetu ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanakomeshwa kabisa na nchi yetu inarudi kwenye utaratibu wake wa utulivu ambao umedumu kwa miaka.